Huduma za jiji la Nairobi NMS zimehitimisha rasmi shughuli zake katika jiji la Nairobi hii leo.
NMS imerejesha majukumu yake kwa serikali ya kaunti ya Nairobi katika hafla iliyofanyika mapema hii leo.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amesema kwamba serikali yake sasa ipo tayari kuchukua hatamu kikamilifu na kuhakikisha kwamba wananchi wamepata huduma bora.
Na katika hotuba yake ya mwisho, Luteni Jenerali Mohamed Badi ametaja baadhi ya mafanikio ya NMS akisema kuwa imekuwa hadhi kwake na timu yake kulihudumia jiji la taifa kwa jumla.
Ibrahim Karanja analikunjua jamvi letu jioni ya leo.
Makubaliano kati ya serikali ya kaunti ya Nairobi na Wizara ya Ugatuzi kupeana baadhi ya majukumu ya serikali ya kaunti kwa huduma za jiji la Nairobi NMS yamekamilika leo. Mkurugenzi mkuu wa NMS Luteni Jenerali Mohamed Badi akiregesha majukumu hayo kwa Gavana Johnson Sakaja mapema leo hii.
I'm happy to report that NMS has performed its task quite well across the four transferred functions in accordance with County Integrated Development Plan, resulting in tangible positive outcomes that many Nairobi citizens can attest to.
It was not true that probably the national government came to usurp these powers. We came in to assist the county government.
I want to urge my staff in Nairobi City County Government and those who are coming back that you are all now one. There is no former NMS staff and former county government staff. You are all staff of the Nairobi County Government and you will work together as equals. So watu wa hapa muwakaribishe wote ambao walikuwa wameenda na wale ambao pia walikuwa wameajiriwa. We will have space for everybody. Every activity we engage in is focused on the people of Nairobi, and we're going to act in their best interest at every turn.
Katika makubaliano yaliyotiwa sahihi wakati huo ilikuwa kuipa NMS majukumu ya kusimamia sekta nne ikiwemo afya, mipango ya jiji na ujenzi wa miundo misingi.
This is a country of a dynamic, devolved governance system, not one that is static. And ours is to bring the two parts of the government together to see what can be done better.
That document that transferred the four key functions together with Governor Sonko. And it was not an easy thing because it was a very political process. And I remember at some point I was accused with my former boss that we influenced some gentlemen by giving them something other than tea.
Let's remember the common person in Nairobi. Nairobi is going to be great. This is Africa's capital, and we must make sure it shines.
Gavana Sakaja akitangaza kuwa kutakuwa na ushirikiano baina ya wafanyakazi wa NMS na wale wa serikali ya kaunti. Ibrahim Karanja, NTV.